Nchini Tanzania tunaambia kwamba aliyechoma picha ya rais wa Tanzania achangiwa mamilioni ya pesa katika mitandao. Msanii wa picha nchini Tanzania aliyetuhumiwa kuchoma moto picha ya Rais Samia Suluhu Hassan amechangiwa shilingi milioni 6.5 katika mitandao ndani ya saa 6 tu. Wadau kupitia mtandao wa kijamii wa X zamani Twitter na Instagram wamejitokeza kumchangia Shadrack Chaula mwenye umri wa miaka 24 ili aweze kulipa faini hiyo. Chaula alihukumiwa kifungo cha miaka 2 jela au faini ya shilingi dola 2000 au euro 1600 sawa na shilingi milioni 5 za Kitanzania baada ya kupatikana na hatia ya uhalifu katika mitandao. Alikamatwa kwa madai ya kurekodi video katika mitandao iliyomuonesha akichoma picha ya Rais Samia Suluhu Hassan huku akitukana kwa maneno. Mchoraji huyo mwenye umri wa miaka 24 amekiri kutenda uhalifu huo na kushindwa kutetea hatua yake mahakamani. Kukamatwa kwake kulizua utata wa kisheria huku baadhi ya mawakili wakisema kuwa hakuna sheria iliyovunjwa katika kuchoma picha hiyo. Baadhi ya watumiaji katika mitandao ya kijamii wamechangisha fedha ili kulipa faini ya Chaula ili aachiliwe kutoka jela. Mnamo mwaka wa 2018 Tanzania ilitunga sheria kali dhidi ya kuenea kwa tabia za uongo ambazo wakosoaji wanaona kama ni njia ya kuminya uhuru wa kujieleza. Polisi wanasema Chaula alitumia maneno makali dhidi ya rais katika video aliyoweka kwenye akaunti yake ya TikTok tarehe 30 Juni katika kijiji cha Ntolela kusini magharibi mwa jiji la Mbeya. Mkuu wa polisi katika eneo hilo Benjamin Kuzaga siku ya Jumanne aliwaambia waandishi wa habari kwamba makosa ya msanii huyo ni pamoja na kuchoma picha ya rais na kusambaza maudhui ya kuudhi katika mitandao ya kijamii. Sio utamaduni wa watu wa Mbeya kutokana viongozi wetu wa kitaifa, Bwana Kuzaga alisema. Baadhi ya mawakili walisema hakuna sheria inayoharamisha kuchoma picha ya rais. Hiyo picha ilipigwa na mpiga picha wa serikali, wajitokeze hadharani na kueleza athari zao kwa jamii pamoja na taifa. Nani anaweza kuonyesha sheria kuwa kuchoma picha ni kosa? Wakili Philip Mwakilima aliambia gazeti la Mwananchi. Lakini kitendo hicho ambacho kinaonekana kutokuwa na maadili nchini Tanzania kilizua hasira kwa wananchi. Siku ya Alhamisi, Hakimu Samla alimpata Chaula na hatia ya kusambaza video kwenye mtandao wa TikTok zilizokuwa na taarifa za uongo zinazokiuka sheria katika mitandao ya nchi.